Mheshimiwa Maaskofu, naomba pia niseme serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa taasisi za dini hususan katika kudumisha amani, umoja pamoja na mshikamano wa taifa letu. Naomba tu niseme kuwa Mheshimiwa Rais wetu ataendelea kudumisha mambo haya katika uongozi wake. Ni imani ya serikali kuwa taasisi za dini zitaendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu kupitia mafundisho ya dini. Hakika watu hawawezi kufanya maovu kama watazingatia mafundisho mema yanayotolewa na viongozi wa dini. Hakika Askofu Tezie, umati huo ambao umekuja hapa na wengine bado ambao wako nje ni wanakondoo wako. Wewe ndio utawachunga, wewe ndio wanaokutegemea kuwaongoza kiimani. Sisi upande wa serikali tunawategemeeni sana nyinyi upande wa dini, ili muweze kuwaongoza waumini wenu, lakini na sisi upande wa serikali tuweze kuleta maendeleo na tukiwa tumeungana na nyinyi. Tunaendelea kuwaomba sana viongozi wetu na maaskofu, muendelee kuwapa imani ambayo kuwaongoza wananchi na kuwaeleza kuwa serikali yao iko na wapenda na serikali yao itahakikisha inaleta maendeleo kwa ajili ya mustakabali mzima wa nchi yetu. Mimi naomba niseme, Baba Askofu, hivi karibuni tumesikiliza katika vyombo vya habari na upande wa hali ya hewa tumetangaziwa kwamba maeneo haya yetu ya Shinyanga na majirani ukame utakuwa bado upo na mvua mtawanyiko wake utakuwa si mkubwa, milimita 3, 4 hadi 5 tukibahatika. Maana yake ni nini, Baba Askofu? Maana yake ni kwamba wananchi waendelee kutunza chakula, waweke akiba ya kuhakikisha kwamba pale mvua zitakapokuwa zimegoma kunyesha, kwa uhakika bado chakula tutakuwa tunacho. Lakini tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa sababu ni mama na ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia maono. Kabla ya hapa kutangazwa miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Rais ameipa Shinyanga bilioni 195 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya maji. Na hapo pia tutatandaza mabomba yetu kutoka Lake Victoria kuhakikisha tunaleta kwa maeneo ya wananchi. Kwa hiyo juu ya kupewa hayo, lakini bado pia ameleta pia kilimo cha umwagiliaji katika jimbo lile la Msalala, ambapo wenzetu wataanza kupata kilimo cha umwagiliaji. Lakini si hapo tu, katika majimbo yetu yote tunachotakiwa ni kuwaonesha na kuonyesha maeneo ambayo tunaweza tukawa na kilimo cha umwagiliaji. Ni maana yake ni nini? Ili tuvune mara tatu kwa mwaka, tusiwe na njaa. Kwa serikali imejipanga katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wananchi watakapokuwa na ukame, basi angalau maji ya kilimo cha umwagiliaji yawepo, lakini na mabomba ambayo yanatoka Ziwa Victoria yaweze kutuletea maji.